Mtukufu wa viumbe vyote Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwani ameenda kutujalia yeye tukewahi salatul asr kwa jama na nyuma ya imamu. Kwa uchache tusemeni alhamdulillah, na kwa wingi tuzidisheni ibada, ndugu zangu Waislamu. Tutaendelea na mada yetu ya fiqh siku ya leo insha Allahu taala. Nitaenda kuzungumzia kuhusu mubtilatu salat, yale mambo ambayo kwamba unapoyafanya ukiwa ndani ya swala basi swala yako itaharibika, ama mambo kama haya yataenda kuibatilisha swala yako. Ni kuzungumzia jambo la kwanza ambalo kwamba linaweza kuibatilisha swala yetu. La kwanza ni alkalami al-abd, ni kuzungumza kwa makusudi. Unapokuwa ndani ya swala, iwapo utazungumza kwa kukusudia, hata kama ni harfu moja, basi ujue swala yako imeharibika, umebatilisha swala yako, na ile swala unafaa kuianza mwanzo kabisa. Hata kama ni harfu moja, mimi nimesema tu a, lakini kwa makusudi, yani umekusudia kusema jambo kama lile, basi huwa swala yako imebatilika. Lakini kuna pengine mtu amesahau. Ukiwa umesahau, kwa mfano bahati mbaya, basi kuna ule udhuru ambao umewekwa. Ukisahau sana wewe, basi uhakikishe harufu zile ambazo utazisema zikifika sita, swala yako itakuwa imebatilika. Baadhi ya wanazuoni wanasema ni maneno akifika sita, ukiwa umesahau, basi kusahau kwako kutakuwa kumepita mipaka yani. Kwa hivyo utakuwa umebatilisha sala yako. Kwa hivyo hakikisha zile harfu ambazo utazisema kwa ile kusahau, yani kule kusahau sahau kwako, basi kusifike sita, harufu sita ama maneno sita. Lakini iwapo ni kwa makusudi, ukisema hata harufu moja peke yake umeharibu swala yako. Hilo ni jambo la kwanza. Nitazungumzia tu baadhi ya mambo. Ikiwa kwa sababu ya wakati hatutamaliza mambo kama haya, basi siku nyingine tutakuja kumalizia, ndugu zangu Waislamu. Jambo la pili ambalo kwamba linabatilisha swala, wal amalu lkathir almutawali, yani kufanya harakati nyingi kwa mfululizo. Tunapoingia kwenye swala hapa, tunafaa tutulie kabisa, yani tusiwe na harakati harakati nyingi. Lakini la kustaajabisha, utamkuta mtu amefunga swala, Allahu Akbar, takbiratul ihram imepigwa, utamkuta mtu anajikuna, yani mara ajishika huku, mara anajigusa huku. Basi ile, ndugu zangu Waislamu, inabatilisha swala zetu. Hakikisha ukiingia kwenye swala umetulia kabisa. Na iwapo ni kujikuna pengine kwa dharura, udhuru unaruhusiwa, lakini pia umewekewa kiwango maalum, si kujikuna tu kama vile tunataka. Yaani kujikuna kwetu inafaa isifike harakati tatu. Lakini yule ambaye kwamba wengine unakuta anajikuna tu hivi, anajikuna zaidi ya harakati 12, lakini anasema anajikuna haraka haraka ili endelee na swala. Lakini unapofanya hivyo, ndugu zangu Waislamu, swala yako imebatilika. Ile kujikuna ambayo kwamba inaruhusika, kwa mfano ukiwa unawashwa, ukijikuna kwa mkono hivi, ni harakati moja. Iwapo utajikuna hivi alafu utulie, usubiri tu baada ya muda kidogo, halafu pengine mahali kwengine kuuma ujikune, ile ni harakati ya pili. Lakini sasa hizi harakati mbili hizi haziko pamoja. Hii harakati ya kwanza inahesabiwa harakati ya kivyake, na hii nayo ni harakati ya kivyake.
Kwa hivyo itakuwa ni harakati mbili tofauti. Lakini wapo unajikuna kwa pamoja tu hivi, mara kwanza, mara pili, mara tatu, umebatilisha swala yako. Hivyo ndivyo ambavyo inatakikaniwa ndugu zangu Waislamu. Hasa watu wengi wanafanya haya makosa, lakini hawajui hukumu yake ni vipi. Ama mara nyingine kuna baadhi ya viungo ambavyo ukivitumia unaweza ukajikuna hata mara 50, lakini swala yako isibatilike. Kwa mfano, iwapo unawashwa mahali kama hapa tuseme, iwapo unachukua mkono wako uweke hivi, halafu tumie hiki kidole kujikuna, basi hata ukajikuna mara 50 swala yako haitabatilika, hichi kidole kimoja. Lakini hata hiki kitanga hiki ukifanya hivi peke yake, mara kwanza, mara pili, mara tatu, umebatilisha swala yako. Hiki ya mkono peke yake, si lazima mkono mzima, hiki kitanga. Lakini viungo kama vile kidole hiki ukitumia kujikuna ukiwa umetuliza mkono vile, ile haina tatizo. Kuna baadhi ya viungo takriban 10 ambazo unapovitingisha kwenye swala, swala yako ibatiliki. Miongoni mwa hivyo viungo 10, kidole ni kimoja chapo. Pia kuna vile macho. Haya macho pia unapozungusha kwenye swala, swala yako haitabatilika, lakini sio kwa makusudi. Kwa sababu kuna watu ukiambiwa haitabatilika basi unafanya kwa makusudi, sio kwa makusudi. Lakini unapotingisha macho yako swala ibatiliki. Kuna vitu kama ulimi, mdomo, masikio na pia tumbo vile vile, lakini ile kwa dharura, si kwa kukusudia. Na baadhi ya wanazuoni pia wanasema hata dhakari pia, sometimes maybe inaweza tukia dhakari yako ikacheza kwenye swala, ile haibatilishi swala, ingawa sio rahisi vile, sijui utakuwa umefikiria nini, lakini pia ile haibatilishi swala. Kwa hivyo hivi ni baadhi tu ya viungo ambavyo kwamba vinapotingika swala haibatiliki, lakini kwa dharura, si kwa makusudi. Ukifanya kwa makusudi utakuwa unaharibu swala yako, kwa sababu khushu unaotoa. Jambo la tatu ambalo kwamba linabatilisha swala ni hadath. Ukiwa na hadathi ndogo, iwe hadathi ndogo ama iwe hadathi kubwa, iwapo wewe utatukiwa kuwa na hii hadath, basi ujue swala yako imebatilika. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima uiondoe hadathi kama hiyo. Jambo lingine la nne, wa huduthu najasa. Pia ukitukiwa pengine ukipatikana na najisi, iwapo utapatikana najisi uko ndani ya swala, swala yako inabatilika pia, inaharibika swala yako, lakini isipokuwa ile najisi kuiondoa kwa haraka. Utakapoiondoa kwa haraka, basi ile swala yako unaweza kuendelea nayo, swala yako inaendelea kama kawaida. Tuchukulie mfano una swali tu mahali kweupe ambao kwamba si msikitini kama hapa, alafu pengine kindege apite akuangushie kile kinyesi chake juu ya kofia yako. Iwapo utakuta kinyesi kimeanguka kwenye kofia yako, ukitoa haraka ile kofia, basi wewe unaendelea na swala yako, swala yako haitabatilika. Ama kwa mfano aje akaangukia hapo, alafu utoe ile najisi fasta fasta, yani bila kukawia, yani utakuwa unaweza ukaendelea na swala yako na swala yako haitabatilika, ndugu zangu Waislamu. Lakini iwapo utatokea najisi alafu utulie tu hivyo hivyo, swala huwa inabatilika. Jambo la tano, kuna wankishafi aura, pia kufungukwa na uchi. Bahati mbaya unaweza ukawa na swali suruali yako kaanguka tu bahati mbaya tu. Sasa iwapo utaanguka ile swali yako bahati mbaya na uchi wako onekane, basi swala yako itakuwa imebatilika, isipokuwa tu iwapo utagundua mapema, alafu ile nguo yako ipandishe kwa haraka, utakuwa unaendelea na swala yako, kwa sababu tuliangalia miongoni mwa nguzo za swala ilikuwa ni sitiru la aura, kusitiri uchi wako. So inamaanisha bahati mbaya uchi wako ukifunguka hivi, ikiwa utarudisha kwa haraka, utaziba kwa haraka, basi utakuwa unaendelea na swala yako. Lakini ukiacha hivi, swala yako itakuwa imebatilika pia. Kuna wal akli, na kula pia, jambo lingine ambalo linabatilisha swala.
Unapokuwa kwenye swala hapa tulisema haifai kula, kwa sababu hapo awali nilivyokuwa nazungumzia hizi arkanu salati, tulisema ile takbira ya kwanza ikipigwa tu hivi, kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba ilikuwa ni halali kabla ya hapo, kabla ya hiyo takbira ihram, lakini unapoingia kwenye swala vitu kama hivyo hukuwa haramu, yaani ni haramu kuvifanya. Kwa mfano huko kula sasa, sio tatukia pengine kuna mwingine amekula njugu zake huko nje, ambakisha njugu moja kwa mfuko, ameswali lakini amegusa kwa mfuko akakuta kuna kanjugu kamoja, akasema wacha aka katembe kamoja nikaingize mdomoni nikale. Basi hata kama nikale katembe kamoja lakini umekula tu hivi, wewe basi umebatilisha swala yako, unafaa kuirudia ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo kula pia haifai kwenye swala, unapokuwa kwenye swala haifai kula. Washurba pia na kunywa. Wewe umetoka kule umetembea na jua kali lako, umekuja chupa yako ya maji hapa, umefunga swala, lakini pengine kiu ikawa bado inakuuma, ukasema basi wacha kidogo na mimi nifungue chupa yangu nipate tama moja, kwa sababu sasa hii koo yangu naiona imekauka. Sasa ile kuchukua ile maji na kunywa pia utakuwa unabatilisha swala yako. Haifai kunywa, kwa sababu ukiingia kwenye swala kuna vile vitu ambavyo kama ni haramu kuvifanya. Miongoni mwao ni huko kunywa na kunywa. Kuna jambo lingine pia ambalo kwamba ukilifanya unabatilisha swala yako, wataghayiru niyya, pia kubadilisha nia yako. Kwa mfano na swali hapo ukatukia tu ukasema basi acha sahihi, acha sahihi si swali, niende nikamalize ile kazi yangu, kwa sababu ile kazi ambayo nilikuwa naifanya pale nikisema nitamaliza swala hapa, nadhani sitaipata ile kazi itakuwa imefanya nini? Yaani sitaiwahi kuifanya. Kwa hivyo acha nitoke niende nikafanya ile kazi alafu nirudi swali. Alafu baadaye fikra zikakurudia ukasema basi wacha nimalize tena kuswali alafu nifanye nini? Niende. Sasa ile nia ya kwanza ambayo umeiweka ile ukaisema tayari, ujue swala yako imebatilika pale. Kwa hivyo wewe lazima urudie swala yako. Hata ukiendelea kuswali ile swala yako itakuwa haiswihi, umeiharibu swala yako kwa sababu wewe ulikuwa umeibadilisha ile nia. Alafu nyingine na ya mwisho ambayo nitaangalia hii leo, zile zingine waziangalia wakati mwingine, waridatu na kule kuritadi katika Uislamu. Kwa mfano na swali hapo akasema basi mimi kuanzia leo hii mimi sitaki kuwa Muislamu tena. Uislamu sasa nimeacha, nimeritadi kabisa. Na uko ndani ya swala. Lakini ukasema wacha nimalizie swala, nikimalizia swala nikitoka nje ndio sasa sitakuwa tena Muislamu. Lakini kwa sababu wewe umesema umeritadi ukiwa pale ndani ya swala, basi kule kuritadi kwako tayari pale mara kwanza kumebatilisha swala yako. Hata ukaendelea ile swala kuiswali, basi wewe swala yako haitafanya nini? Haitakubaliwa. Utakuwa umebatilisha. Sasa leo tutaangalia hayo insha Allah taala, siku nyingine tukijaliwa tutakuja tutaendelea na haya mambo mengine ambayo kama nabatilisha swala tuyamalizie kabisa, kwa sababu ni mengi na muda pengine ni kidogo na shughuli shughuli nyingi za kufanya. Basi inshallah nitatoa wakati wa maswali.
Hakuna maswali.
Maswali yapo, maswali matatu. Yakizidi matatu yale mengine tutakuja tuyajibu siku nyingine.
Ustadhi, kusema ule ukweli bwana, wakati ulipoanzia kujikuna sasa, sikuwa na kurekebisha, lakini ungeenda pale alafu ukasimamia kwako ukauliza darasa lako, je, katika upandeni wa kujikuna pana swali? Lakini sasa hivi umetupeleka mpaka namba 12. Haya sasa, mengine wazee kama sisi ambao tulikuwa tunataka ukimaliza kujikuna tu, je, wazee hapo kuna swali? Ah, hakuna. Ukajua hapo darasa langu hapo kwenye kujikuna hapo hakuna swali. Hapa twendeni mahali pengine. Unaona? Sasa hapo utakuwa umetufundisha zaidi na zaidi na tumeshaelewa. Lakini umetupeleka mpaka namba 15. Sasa katika yale maswali tulikuwa tunataka kukuuliza, yote yamepotea kichwani.
Haya, poleni kwa hilo.
Unaona bwana?
Unajua
Haya, pili, ni jana tayari hilo darasa nimefundisha, mwalimu alisema huku kujikuna kuko mara tatu kama sisahau. Ni mkono uinue mkono. Kwa mfano mimi nimesimama hivi, nimesimama alafu niinue mkono hivi, nianze tayari. Unaona vile ambavyo nimeshamuelewa huyu vile alieleza.
hiyo
Nijikune, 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 nisimame kidogo, alafu nisikie goti la washa, nijikune, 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 Vipi kujikuna mara tatu. Sasa hiyo ndio ile ambayo nilielewa kwamba hiyo ndio ambayo inaharibu. Sasa hii jambo ya kujikuna vipi? Kama ndio hiyo kwamba nielewa.
Hapana, hapo kidogo kuna matatizo kiasi, kwa sababu ukisema unajikuna hivi, unajua unatingisha huu mkono mzima.
Ha? Eh. Eh.
Unasema haraka moja, mkono ukichukua ukileta hapa, hiyo ni haraka ya kwanza. Iwapo utajikuna hivi, yani ndio ukitingisha hiki peke yake, hiki mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hiyo ni haraka tatu zinakuwa.
Eh. Oh.
Unasikia? Lakini kuna baadhi tu ya viungo peke yake, iwapo utavitumia viungo kama hivyo, basi utakajikuna mara 50, swala yako itabatilika. Ndio nikatoa mfano wa kidole kwa mfano. Ikiwa kwa mfano unawasha mahali kama hapa, uwekelee kidole chako, alafu jikune na hiki kidole hivi. Nasikia? Lakini unaona mkono wangu haijatingika. Najikuna kutumia nini? Kidole. Kuna baadhi tu ya viungo. Kujikuna hivi ndio utajikuna mara ngapi? Swala yako itakuwa haijabatilika. Lakini kule kujikuna hivi, kule ni harakati nyingi sana ambazo umeenda nazo pale, zimepita tatu. Umeelewana? Ama nakwambia wakati mwingine unaweza ukawa unawasha hapa pengine, ukajikuna pakatulia. Ukatulia mpaka ile harakati kisha, pengine ukawasha mahali pengine, ukajikuna tena. Unakuta hizi ni harakati mbili tofauti yani. Kwa sababu harakati ya kwanza umeacha ikapita, alafu ukaja tena ya pili. Umeelewana? Lakini si kujikuna hivi. Sijui kama pengine kuna,
Alafu katika huku umesema kwamba wewe usahau, yaani kwa mfano mimi nina fikra niko ndani ya swala, lakini nasema kile kibarua changu, unasema hivyo kwa mfano hiyo kile kibarua changu, lakini baadaye nikakumbuka niko ndani ya swala, ile swala yangu hapo imeharibika.
yaani kwa mfano useme hapana, sijasema hivyo mimi. Nimesema kwa mfano ubadilishe nia ya kuwa mimi saa hii, kwa sababu uko kwenye swala na swali.
Eh.
Useme mimi saa hii sitaswali, acha nitoke niende kamalize kile kibarua changu, sitaswali saa hii. Wacha nitoke nifungie swala niende nikamalize kibarua changu, kwa sababu iwapo nitaendelea kuswali malize swala, basi kile kibarua sitawahi kukifanya. Alafu baadaye tena ubadili useme wacha nimalize kabisa, alafu nifanye nini? Niende. Ile nia utakuwa umeibadilisha hapo ndani.
Oh.
Hasa ile swala yako itakuwa imekuwa.
Sawa.
Hapo kuna harakati. Mimi kwa swala kule kuna mbwa amekuja akaniuma muda mrefu siku sasa bahati mbaya kufanya hivi, toka kidole hivi niguse, nimepata kibarua. Niguse tu nikigusa, pasuka pale pale, damu inatoka.
Mdomo
Sasa pale mambo ya haji nikawa pale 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 na hiyo najisi ya mbu ilikuwa imetoka hapo, hukumu yake ni
Swala itabatilika, lakini swala yako inatakikana upigie swala yako.
Swali lingine bwana, kwa mfano umefunga swala, alafu ukishafunga swala tu wewe utoe hewa, yani kwa inaitwaje, ni satani, sijui utoe
Bahati mbaya, bahati mbaya.
kwa bahati mbaya satani utoe hewa. Haya, je, mwalimu, swala utakuwa nayo ama mpaka utoke tena ndio utawaza?
Swala ishaandaliwa mwalimu, maswali yenu. Hayo ndio maswali ya mtu.
Kuna dawa zinasaidia. Kuna nani dawa ya unga kidogo kweli. Atakusaidia baadaye. Bismillah. Kweli. Nisaidia sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tia hivi kidogo.
Wa alaikum salaam.
Milele.
Kwa niaba ya Ustadh Faraji, inshallah tunaona kujibu masala haya ambayo kwamba yamekuja yameuliza. Swali la kwanza, shekhe wetu ameuliza kwamba bahati mbaya mimi ninaswali sasa, ndani ya swala ile tokea mbwa ameniuma muda mrefu sana, na miongoni mwa vitu vinavyokosesha khushuu ndani ya swala ni kusikia hali fulani katika mwili ambao kwamba haikufurahishi, moja katika kuumwa na mbu.
Aidha kusikia maumivu, aidha kitu chochote ambacho kwamba kinakukera ndani ya swala. Sasa sema mbu ule akamchukua au akamgusa na kidole, kumbe amekunywa damu, ameshiba, afu akapasukia pale akafa. Sasa swali kama hili ni kwamba swala yake itakuwa haikubatilika, kwa sababu mbu damu yake katika zile damu ambazo ni maafuu, ambazo zimesamehewa, lakini ikiwa amemuua damu ikawa labda iko pale, alafu bila shaka asiondoshe ile nini, asimuondoshe ule mbu mwenyewe, basi ile ngozi ya ule mbu sawa, ama ule mbu kabla amegandia kwenye ule mkono, basi swala itaharibika, kwa sababu itasamehewa damu, lakini yule mbu mwenye mwili hatosamehewa. Ule mbu hatofanya nini? Hatosamehewa, sababu ile ngozi yake, aidha ngozi ya mbu, ya kunguni, yani tuseme maiti ya mbu ama ya kunguni ama ya inzi ama ya mdudu yoyote ambaye anasamehewa damu yake, akibakia katika mwili, basi tayari inafanya nini? Ile maiti yake inadhuru, yani kama ni ngozi, kama ni yeye mwenyewe sawa. Basi itabidi aondoe, ahakikishe kwamba ile nani imeondoka, ule mbu mwenyewe ameondoka. Kwa hiyo damu itasamehewa, lakini yule mbu hatasamehewa. Naona kwa uchache yatakuwa nimejibu katika hilo. Swala lingine la mzee, wakati aliposema kwamba labda niko ndani ya swala nikapitikiwa nikatoa riahi. Sasa je, riahi ile aidha kwa bahati mbaya, aidha labda kwa makusudi, lakini riahi ile ikafanya nini? Ikawa labda hajui kwamba swala yake imeharibika ama haikuharibika. Sasa ni kwamba hii swala yake itakuwa imeharibika, kwa sababu moja katika vitu vyenye kuchangua nini, kuchangua swala ni kukosa utwahara. Moja katika vitu vyenye kukosesha utwahara ni kutokwa na riahi. Sasa aidha kwa sauti ama kwa nini, kwa kisirisiri. Kama ni kwa kisirisiri, tayari ye mwenyewe kwa nafsi yake anajua swala hana. Kama ni kwa sauti, atakuwa na mwenzake labda amesimama naye, lazima amwambie kwamba bwana, mimi nimekusikia ukitoa riahi. Na katika swala ukitoa riahi, moja katika vyenye kuchangua swala ni kutoa riahi. Ukitoa riahi tu tayari atakiwa ukafanye nini? Ukatawadhe. Bali katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sheitani aweza akaja kumchezea mtu, akishamuona huyu mtu kwamba ni katika wale minalladhina inna alladhina qalu rabbuna Allah, inna alladhina qalu rabbuna Allah wastaqamu. Basi katika watu wenye misimamo aweza akachezewa na sheitani. Akaja sheitani akamwambia, umetoa riahi bwana wewe, umetoa nini? Sasa muda hakusikia harufu au muda hakusikia sauti, basi asije akatoka msikitini, yeye na aendelee na ibada yake. Yani atasema kadhaba, yani wewe unaoniambia hivyo, ikiwa ni fikira zangu, ikiwa ni nini, basi ni urongo huu, mimi sikutoa riahi. Kama anaingiwa na shaka shaka, lakini kama na uhakika ametoa riahi, basi lazima atoke atawadhe, alafu arudi kwenye ibada yake. Kwa uchache naona ndio haya mawili, labda sijui kama kuna lingine labda nililosahau.
Sheikh.
Nimetosheka, nashukuru.